Kingine ni washukuru pia kamati ya utekelezaji pamoja na mwenyekiti wa vijana kwa maana ya tawi la Mtoni Kijichi kwa kazi nzuri, kukaa mkabuni mkatafakari, kaona sasa ipo muda mwafaka wa kufanya mkutano maalum kwa maana ya kuwashukuru vijana wenzenu na kuzungumza mipango ambayo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Ili niwapongeze, ni hatua kubwa ambayo mmefanya na mmefikiri vizuri. Na kwa bahati nzuri viongozi wa matawi wengine mpo hapa kwa maana ya Butiama, Mgeni Nani, na nyinyi sasa muone wenzenu wakifanya kitu kizuri si vibaya mkiiga na nyinyi mkafanya. Inaleta morali hasa kwa vijana katika harakati ya kuijenga jumuiya yetu. Kwa kimsingi niwashukuru mwenyekiti na kamati yake ya utekelezaji, msife moyo, changamoto zipo, kwa hiyo tupambane nazo kufikia kwenye mafanikio. Kimsingi nipo kwa niaba ya mheshimiwa diwani ambaye alipaswa kuwa ni mgeni rasmi wa mkutano huu. Kwa niaba yake kuwa na majukumu mengi akanituma mimi katibu wa vijana kwamba ninyi ni mwakilishi. Kwa mantiki hiyo sasa mimi risala nimeipokea mwenyekiti. Nimeipokea na nitaifikisha kwa mheshimiwa diwani. Kwa maana kama kutakuwa kuna mrejesho wote basi nafikiri mtaupata kwa mujibu wa utaratibu jinsi ulivyo. Lakini pia sitaki kujibu sana risala kwa sababu sio mlengwa, lakini kuna mambo ambayo yamezungumzwa kimsingi hata mimi yananikuta. Kwa sababu mimi ndio mtendaji, kwa maana ndio katibu wa vijana kwenye kata ya Kijichi. Kuna mambo ambayo yamesemwa hapa lazima na sisi tuyachukue tuweze kuyafanyia kazi. Moja ya mambo ambayo yamezungumzwa kimsingi tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa 2019. Huyu yupo anapatikana wakati wote. Kaomba nafasi ya vijana lazima itumikie vijana. Tunaelewa vizuri jamani? Kwa tujiunge kwenye vikundi, then tupate usajili, tupate katiba, zile fedha zipo na hazina riba. Ukichukua milioni 5 baada ya miaka 2 unarudisha ile milioni 5. Sasa jamani, tupewe nini vijana? CCM oye! Viva vijana, viva! Tuache kulala. Fursa ndo hizo. Msitegemee tena tuanze kulalamika kwamba hatuna fursa, hatuna ajira na nini. Hapana. Ile mikopo ni ya kwetu. Na bahati nzuri hapa tunaye diwani wa Chama cha Mapinduzi, uongozi pia hapa unaongoza ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mambo yataharibika. Cha msingi ni sisi kuwa tayari. Tujiandae katika hilo. Lakini kama ukishindwa kutembea kwenye fursa hiyo utabaki talalamika. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, mimi bado nakurudi kwako kukwambia hili jukumu la vijana liko chini yako. Wasaidie wapate hiyo mikopo. Na ni jambo ambalo linawezekana. Leo umeweza kuwakusanya hapa, tumekutana, tunazungumza, na kwa bahati nzuri tawi lenu liko vizuri na leo hapa tutakula. Basi tuwaite tuzungumze nao kutengeneza vikundi. Unaelewa vizuri? Ili wapate hizo fedha, waache tena kupiga piga maneno. Tunaelekea kwenye chaguzi za serikali ya mtaa. Ili siku ya siku tukiulizana wangapi wamenufaika na mikopo ile, tujijue tuko wangapi. Tunaelewa vizuri jamani? Mimi nafikiri hayo ndio mengi ya kuyasikiliza na kuyafanyia kazi kwa manufaa yetu sisi kama jumuiya ya vijana. Tuendelee kushikamana, changamoto tuambizane katika lengo la kutaka kujenga jumuiya yetu. Mimi nafikiri mwenyekiti na mwenyekiti wa chama, mimi ya kwangu ni hayo. Haya mliyosema kwenye risala mwenyekiti, mheshimiwa diwani, nitamfikishia leo leo mezani kwake na majibu mtayapata kama na mrejesho. Kwa mimi niwashukuru. Viva vijana, viva! Wataweza? Habari wanayo 19. Nikushukuru. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto kama vijana walivyoonyesha kwenye risala yao. Changamoto zipo nyingi. Kwa bahati nzuri, kama katibu mimi ni mjumbe halali wa kamati ya utekelezaji ya vijana na jumuiya zote kwa ujumla. Hizi changamoto nazitambua. Zipo ambazo tunapambana kuzitatua na zipo ambazo na sisi tunapiga kelele kwa uongozi wa juu ili tuweze kuzitatua, tutoke hapa tukiwa salama kwenye safari yetu ya uchaguzi wa 2019 na 2020. Ndugu mgeni rasmi, kuna fursa umegusia hapa. Vijana, fursa hizi huwa zinakuja na mara nyingi tumekuwa tukipiga kelele. Mwenyekiti wa vijana nadhani umeshafikisha taarifa kwa vijana kwamba tunatakiwa kujiunga kwenye vikundi, tusibaki nje. Kila siku tunasikia watu wamepata mikopo, wamefanya nini, tunasema sisi mbona tunatengwa? Ndio hivi tunavyosema, hizi fursa tuzitumie vizuri, tuungane tuweze kupata hela hizi na sisi. Kwa Mafanikio yetu ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hizi ni kati ya fursa ambazo unapaswa kunufaika nazo.